Utasikia Mazinge kakosea shada. Sasa wewe shada ndio paka uingie YouTube. Si unaniita tu share hapo ulikosea shada. Mimi nakuelewa. Hata mtume alitaka kukosea, alitaka kuharamisha asali, Allah akamwambia hapana, usifanye hivyo. Wewe ushawahi kuona wachungaji wanatukanana? Watukanane wachungaji, wana akili. Tunatukana na sisi tunaitegemea pepo ya inshallah. Tutakwenda peponi siku hiyo, mtume atatuombea inshallah. Sisi lazima tupigane kiatu. Shehe alikuwa anasema hapa umoja. Umoja, wallahi umoja. Nyie Waislamu, mimi naenda kuthaminiwe tena watu waliosilimu. Wanasema Sheikh Mazinge, tunataka tukupe taarifa, wewe ungekuwa ni Mkristo. Yaani wallahi wewe acha tu, sijui Ukristo ungefika wapi. Na mimi naambia hapa awe mtu Mkristo wala wakutegemea hapa hayupo. Nyie si mnajua? Nyie mnajua kazi yenyewe. Hapa maandamano ya Dibagula sisi ndio tulianzisha msikiti huu wa Idrisa hapa. Shehe, unakumbuka? Nikasimama nikasema lazima tutaandamana. Hao jamaa wa hapo Msimbazi wote walijaa hapa. Tukapanga tukaondoka Kariakoo nzima, tukawa tunapigania mabomu, tunamtetea Allah. Allah katukanwa, mtu kafungwa Kariakoo nzima. Wakija huku tunakimbilia huko. Kitukia, wakaja wenyewe kutoka huko wakapiga mabomu pilipili, tukaambia jamani, haya sio. Haya sio, hapa kila mtu atawanyike. Inafika saa 9 tunaambiwa hadi Bagula kaachiwa. Tumetoka mbali. Maandamano ya kuvaa hijabu nani? Sisi hapa tumeyabuni, tukaambia watu watavaa hijabu. Waziri wa afya alikuwa Kapuya. Watu wakaingia barabarani, watoto wenu wanavaa hijabu. Wewe unakuja kuniambia Mazinge ya juu. Ah jamani basi, basi hata hivyo. Ela mtaki kunipa. Basi nikifanya kazi ya Allah mnanisema. Ah jamani nioneni mtaniua. Wallahi mtaniua.